Ushirikiano, tumpeni mama yetu ushirikiano kwa vitendo. Tusiwe tunazungumza tu kwa midomo. Mheshimiwa Rais amepambanua, ameona ni muda sasa wa Ileje kubadilika kimiundombinu ya barabara. Lami kutoka Isongole mpaka Kasumuro, lami kutoka hapa Ndembo mpaka Isoko. Lakini kama haitoshi, injinia yuko hapa atazungumza. Tuna lami nyingine ile ya Ibaba. Tayari barabara hiyo iko kwenye mpango wa serikali. Hebu pigeni mahesabu, sisi ni kina nani? Mmetembea kwenye wilaya zingine lakini sisi kama sisi ni, yani sisi tuna ahueni mkubwa sana kwenye mtandao wa barabara ya vumbi. Tofauti na Momba, tofauti na Songwe. Yaani tuwiwe kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais, lakini pia kumuunga mkono kwenye juhudi za maendeleo. Hizi shughuli ambazo tumeletewa sisi, toeni ushirikiano kwa wahandisi. Tusisikie migogoro, mara mhandisi sijui mmemfanyeje, mara mhandisi imekuwa hivi. Na sisi kama serikali tunahakikisha tunasimamia na kila mtu anapata haki yake. Wale waliofanyiwa uthaminifu wa maeneo yao, kila mtu atapata haki yake, na tayari majina yameshachukuliwa, yameingizwa kwenye data ili mpango wa malipo ufanyike. Kwa kama kuna mtu amepitiwa na barabara na tayari jina lake lipo kwenye daftari, uhakika wa pesa zenu upo wa kulipwa fidia. Serikali haiwezi kuwa serikali danganyifu. Nimesikia huko mnalalamika, mbona tunaona majina yamechukuliwa tu. Kila kitu kina mpango, ndugu zangu. Sawa sawa. Lazima tujiridhishe, lakini kabla hatujaanza kufanya malipo lazima tufanye uhakiki. Je, kuna malalamiko? Na malalamiko yale yaliyojitokeza, hata lile la kanisa, tayari yale malalamiko yameshafanyiwa kazi. Injinia yuko hapa. Kama serikali tunaona, na sisi kazi yetu ni kusikiliza malalamiko ya wananchi na kuyatatua. Haya ndio malengo ya Mheshimiwa Rais. Sasa sisi tutunze miundombinu, tuwe walimu wa kwanza, tuonyeshe mfano. Na barabara hii inavyojengwa ni uchumi kwenu. Wale wahandisi wanaojenga, wale wanaofanya kazi kama kina mama lishe, watakuwa wanauza chakula, watakuwa biashara zao zinaendelea kuwepo. Hapa si kuna soko Juma ngapi, Mheshimiwa Diwani? Jumamosi. Kila siku Jumamosi. Na biashara zitaongezeka. Barabara hii mtu kutoka Kyela ikiwa ya lami ni rahisi kufika hapa, kuja kufanya biashara hapa, kuleta bidhaa hapa. Wanaonufaika ni ninyi, na mapato ya kata pia yatapanda, ili tutatue changamoto zingine ambazo tulizonazo kwenye maeneo yetu.